Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shamsul haqaiq wa diyaha wa lafdhu risalati wa ma'naha wa yunbu'ul fadaili wa majraha wa mir'atul ulumi wa majlaha wa imamu wa dhaifu samawati wa imamu sallaha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ayuha almushahiduna alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika bihaulillahi ta'ala, katika kipindi chetu hichi cha leo tutazungumzia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kwamba kila mwanadamu asili yake ni mwenye kukosea na walio bora zaidi ni wale ambao wanapojua makosa yao kisha wakawa ni wenye kutubia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kupitia hadithi hii tukufu tunajifunza kwamba pale tunapokosea basi tuwe ni wenye kutubia na kuomba msamaha kutokana na yale makosa yetu tuliyoyakosea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.